Usikose kutizama Cales TV kila siku.
Makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Singida na diwani wa kata ya Mudida Mheshimiwa Omar Mande amekabidhi kombe kwa bingwa mpya wa msimu wa mwaka 2023 katika mashindano ya soka ngazi ya kata hiyo yanayojulikana kama Mande Cup, ikiwa ni msimu wa tatu kufanyika kwa mashindano hayo. Akikabidhi kombe hilo kwa timu ya Bwawani FC iliyoibugiza mabao 2-1 timu ya Stand FC ya Mpipiti, Mheshimiwa Mande amesema kuwa lengo la mashindano hayo ni kuinua vipaji vya vijana hasa msimu huu wa mavuno na kutafuta timu ya kata sambamba na kuunga mkono kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliyoitoa hivi karibuni juu ya kuinua na kukuza soka la mchangani.
Nimeanzisha ligi hii kwa kusudi moja, kuibua vijana, vipaji vya vijana, lakini la pili, kulikuwa na wimbi limezuka la vijana kuvuta bangi, kujihusisha na madawa ya kulevya na kukaa tu kuunda vigenge visivyo na sababu. Tukaamua kuwaweka bize. Kwa hiyo leo tunafunga ligi hii na nimetangaza ligi nyingine iendelee. Kwa maana nyingine pia tunaunga juhudi za serikali kuwaweka vijana bize. Sisi kama kata ya Mudida vijana wako wana kazi sana, wanafanya kazi kwa sababu ni wakulima. Kuna mabonde madogo madogo ya kumwagilia, wanajishughulisha, wapo wanajishughulisha. Kwa mfano timu mojawapo iliyoingia fainali ni timu ya bodaboda ya stendi hapa Mpipiti. Kwa hiyo maana yake hata bodaboda tumewaweka pamoja na sisi, leo wanashiriki na wameingia fainali. Tulikuwa tumeandaa timu 10 ndani ya vitongoji 25 vya kata ya kwetu ya Mudida. Kata ya Mudida na vijiji 4, vitongoji 25, tulikuwa na timu 10, ikajitoa moja, zikabaki 9, na leo timu 2 zinacheza fainali. Sio tu kwa msimu unaokuja, sema kwa mechi zijazo. Tumepanga kwa sababu sasa hivi unavyoona vijana wameimarika. Kwa hiyo safari hii nitaomba, kwa mfano nitaenda kwa viongozi wa Big Star ili waje waangalie vipaji kwa awamu ya ligi hii tunaanza, ili waweze kuchambua vijana ambao wameiva waweze kuwachukua. Na imani hata wewe mwenyewe waandishi wa habari mmeona kwamba kuna vijana wazuri hapa, wakinolewa tu kidogo wanaingia ligi kuu. Kikombe huwa kile kipo hiki nimeshinunua, na hata nitakapomaliza udiwani kitabaki kama mali ya kata. Lakini zawadi za fedha kulikuwa kama na 300,000 na kulikuwa kama na 350,000. Kwa hiyo watagawa wao kwenye matumizi yao. Nimewakabidhi umoja wa vijana wao na bodi yao ya ligi. Kwa hiyo wataamua wao watampa mshindi wa kwanza kiasi gani, kwa sababu hayo mambo yalibaki kwao tena sio mimi.
Michezo tunajua ni afya na michezo ni ajira. Kwa hiyo kwenye michezo kama sisi vijijini huku ina umuhimu kwa sababu vijana wengi hawaendi mitaani, wengine kufanya ujambazi ama kuvuta bangi na kujishughulisha na vita vya uvunjifu vya sheria. Kwa hiyo ndio maana hii michezo inafanya tukusanyike, na hata wazazi kwenye jamii wanakuwa wapo uwanjani kwa kufurahia na kuona vijana wao wanafanya kitu ambacho kipo katika jamii.
Kijiji cha Mpipiti hapa hapa nachezea timu ya stendi. Mimi naona hii michezo inatusaidia kuimarisha kwanza mwili, kingine inatupatia ajira na kutuunganisha pamoja na jamii inayotuzunguka. Kwa mfano jamaa wa Bwawani wamekuja hapa, tumekuwa ndugu majamaa, tumejuana kupitia hii michezo. Pia kuna wazee wamejitokeza hapa, mashabiki ni wengi kwa ajili ya hii michezo. Mimi naona nimshukuru ndugu diwani wa kata hii ya Mudida na aendelee na moyo huo huo wa kutoa hii ligi ili kuimarisha vijana wake pamoja na kuwajalia wengine ambao wana vipaji waweze kwenda mbele zaidi.
Naftali Hamisi Musa, mwenyekiti wa kijiji cha Mpipiti. Kwa ujumla tunashukuru kwa sababu ligi hii ya vijana ndani ya kata ya Mudida imewaunganisha vijana. Vijana wanaendelea kuonyesha ushirikiano kwa namna wanavyoendelea na kufahamiana, alafu na kuonyesha kwamba Wanatengeneza undugu, na isitoshe vijana wameendelea kuonyesha kwamba wana ushirikiano hata kupishanisha shughuli za maendeleo. Kwa hiyo ligi inaendelea kuwasogeza karibu ndani ya kata, na kata inakuwa kama sehemu moja kwa ushirikiano wanaouonyesha kupitia hizi ligi za ndani ya kata.
Usikose kutizama CALES TV kila siku.